Rahim. Alhamdulillah alladhi wafaqa man yasha'u min ibadihi liadai afdali ta'at wa iktisabu akmal sa'adat, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah almuttasifu bijamil kamalat, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalul makhluqat, wa ala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma salatu wa salama daimaini ma damatil ardi was samawat. Ama ba'du, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu kiongozi wetu Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ustadhul a'zam, mwalimu, mwanachuoni, yani filosofi mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile tunatakia rehma na amani watu wake wa nyumbani, maswahaba zake na waumini wote, na sisi wote Mwenyezi Mungu atuingize pamoja nao ila yawmiddin, amin ya rabbal alamin. Huwa vitabu inaanza na aqida, na uchache aqida ni ile mtu kuanza bismillahir rahmanir rahim, kisha akaanza alhamdulillahi rabbil alamin, kisha akamsalia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile ni uchache wa aqida. Hata kwa barua yako, hata katika masomo nasoma makae zako, unaenda kufanya examen, unaanza bismillahir rahmanir rahim, unaanza kuandika bismillahir rahmanir rahim, unaanza kula chakula, hata kama huandike. Tunatia dhana nzuri ya kusema mwenye kitabu kwa alitamuka kwa ulimi lakini hakuiandika. Ndio ilikuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kullu amrin dhibali la yabda fi bismillahir rahmanir rahim fahuwa al-ajdham fahuwa al-aqta fahuwa al-abtar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila jambo unapoanza kila jambo yote nzuri, kila jambo mubah au kila jambo yote nzuri, unapoanza bila kuanza na jina Mwenyezi Mungu, bila kumtaja Mwenyezi Mungu, ile jambo haina baraka ndani yake, haitakuwa na matunda yote nzuri baadaye. Hapa tunaanza fiqh, inaanza ni alamatul bulugh. Hii ndio mlango ya kwanza, ni mtu anaingia kwenye hadi taklif, alama za kubalighi, alama za mtu, yani mtoto mdogo anatoka katika hali ya utoto anaingia kwenye puberté. Mtu akizaliwa anapitia katika etape tofauti tofauti, anaipitia utotoni, kisha ujana, kisha utuzima, kisha uzee. Sasa hapa tunazungumzia alama za kuonesha mtu anakuwa baligh. Tukishapata moja katika hizi alama, sasa kuanzia hivi madhambi, alikuwa haandikiwi madhambi, anaanza kuandikiwa madhambi. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rufia kalamu ani thalath, kuandikiwa madhambi inasimamishwa aina ya watu tatu: swabiyun hata idha balagh, naim hata yastakidh, na mwenye wa naim hata wa ani naim hata yastakidh, na mwenye kulala aamuke, wal majnun hata yaqil, yani na mwenye wazimu, mwenye kuwa na wazimu mpaka arudishe fahamu. Alama za kubaleghe ni tatu. Moja katika alama ikimtokea tunasema huyu kijana anakuwa baligh, huyu kijana anakuwa mtu mzima. Hali zote za taklifu, swala na swali inakuwa faradhi kwake, saumu Ramadhani inakuwa faradhi kwake, akifanya jambo lote mbaya anaandikiwa madhambi. Mbili katika hizo alama tatu wanashirikiana kati ya wanaume na wanawake, mbili ya hizo alama tatu, na moja ni hasa ya wanawake, ya wasichana peke yake. Anasema mualifu alkitabu, tamamu khamsa asharata sana fi dhakar wal untha. Ya kwanza ya alama za kubalighi ni kueneza, huyu kijana alizaliwa anaeneza miaka 15, haipungukiwe haiongezeki hata kidogo. Iwe kamaria mwezi ya Kiislamu, kalendria ya Kiislamu ndio inaanza kwenye mwezi wa Muharram. Mambo mengi ya sheria ya Uislamu inaenda kulingana na calendrier lunaire, fonde na nini na lune. Alama ya pili nyingine ihtilam, Al-ihtilam lidhakar wal untha. Alama ya kwanza ni ya kueneza kenza, ni ya mwaka kueneza miaka 15 exact, isipungukiwe kidogo.
Ikwe exact. Akishaeneza tunasema anakuwa baligh. Kwa nani? Kwa kijana au msichana, wote wawili. Na alama ya pili ni kupata kutokewa na maji ya utuzima. Maji ya utuzima inaitwa mani. Kwa nani? Kwa wote wawili, ima kijana, ima fille au garçon, kijana au msichana. Kwa miaka ngapi? Kenza hapana, a partir ya 9 ans. A partir ya 9 ans. Kijana anaweza katoka maji ya mani na neva, oui, kutokana na sondage na science inavyofundisha mtoto a partir ya neva au garçon au kijana au msichana anaweza katokewa na maji ya utu uzima akiwa na neva. Na neva hapa haiko kama kenza yetu tulisema exact. Kuneva inatakikana iwe takriban à peu près, à peu près neva. Maana yake ilikuwa ni neva ilipungukiwa 5 jours. Maana yake alikuwa na wita tuseme na 11 mois plus combien, tuseme na 25 jours. Maana yake ilikuwa nabaki combien? Ilikuwa nabaki 5 jours aeneze 9 ans. Mais akapata kutokewa na hii mani, kutokea na maji ya utuzima, tunasema alishakuwa baligh. Alishakuwa baligh kwa kijana au msichana, wote wawili. Ya tatu ni kuhusu wasichana peke yao. Walhedhi fil untha li tis'i sinin, ipatikane hedhi kwa msichana. Kenza hapana, manake ye alipata ava kenza kuona nini? Alipata kuona hedhi. Hedhi ni nini? Hedhi ni periode mensuelle wanaopata wa mama zetu, wa dada zetu, wake zetu, mabinti zetu. Ni damu huwa inatoka juu ya kukontrole nini? Etat ya sante, sio ugonjwa. Ile hedhi sio ugonjwa, lakini ni jambo Mwenyezi Mungu kajalia wabanati, mabinti wote wa mama yetu Hawa wakwe natoka ile damu juu ya kukontrole etat ya sante yao. Sasa huyu msichana akishaona hedhi tayari anakuwa nani? Anakuwa baligh, anaingia anakuwa balighi tayari. Hata kama mwili yake itakuwa mdogo, haiende kihali ya mwili, inaenda kialama. Hizi tunazungumzia alama hizi tatu ni lazima zipatikane kwa hawa watoto ili waingie katika nini? Kutoka katika etape, wanatoka katika marhala ya utoto wanaingia kwenye hadi taklifu, wanaingia sasa kwenye hali wanakuwa mambo yote kwa sheria kwa Mwenyezi Mungu inakuwa aplike kwao. Maana yake inamaanisha kama mtoto hajaona hizi alama mbili, mani na hedhi, anafikia 11 12 13, swala kwake sio obligatoire. Naam, swala kwake haijakuwa obligatoire ikiwa kama hajapata kuona moja katika alama tatu, mambo zote obligatoire hazijakuwa obligatoire kwake, isipokuwa sheria inalazimisha wazazi. Sheria inalazimisha wazazi kuanza kuingiza watoto katika mambo ya dini wakiwa na miaka ngapi? Wakiwa na miaka 7. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, murru auladakum bisalati wa hum abnau 7 sinin. Muamrisheni watoto zenu swala na mambo yote ya sheria, muamurishe wakiwa na miaka mingapi? Wakiwa na miaka 7. Wadribuhum alaiha wa hum abnau 10, na muwapige, muwatishie kuwapiga wakiwa na miaka 10, anapoacha ile swala, anapoacha ile ibada. Wafarikuhum fil madaja, ikiendelea vile vile muwafarakanishe. Ikiwa kama walikuwa wadogo, wasichana na wanaume wanalala kitanda moja, basi wakishafikia ile miaka inabidi kuwafarakanisha vitanda tofauti. Wasichana wanakuwa kitanda yao, wagarso wanakuwa kitanda yao. Ile ndio sheria ya Uislamu ilikuja. Na sheria ya Uislamu ilipokuja, tuanze kuwaingiza katika mambo ya sheria wakiwa na miaka 7, ni kutaka sisi tusipate kutaabika baada ya miaka 7. Mtoto yote atakapoanza anaanza kuingizwa katika mambo ya dini akiwa na miaka 7, akifikia miaka 10 kila kitu inakuwa ni rahisi kwake, inakuwa ni fasili. Akifikia miaka 15 kila kitu inakuwa ni rahisi kwake. Lakini mtoto yoyote mwenye alilelewa ndani ya nyumba miaka 7, wanamwona mtoto mdogo, huyu ni mtoto mdogo, mumwache alale, asiamuke, asiswali. Huyu ni mtoto mdogo, hawezi kufunga swaumu. Sawa.
Hawezi kufunga. Huyu ni mtoto mdogo, hawezi akajitandia kufinika uso kichwa chake, hawezi akavala hijab. Unaona, hii yote inakuja kuletea wazazi matatizo fi mustakbal, katika siku za usoni zinawaletea wazazi matatizo, na tuko nazo mingi katika jamii zetu. Tuangalie katika mitandao za kijamii, angalia wadada zetu ngapi wenye wako katika mitandao za kijamii kama Facebook, kama ma TikTok, kama ma Instagram. Angalia wadada zetu wangapi wako ndani wenye wanajitandia, ni wadogo sana, wenye kuvaa hijab ni wadogo sana. Wende ufuatilia walivolelewa nyumbani, utakuta alikuwa miaka 7 wazazi wanamwona angali mdogo, sio lazima ajitandie angali mdogo. Wanataka wamuamrishe alishafikia hadith bulugh, alishafikia alisha baligh, wanataka kumlazimisha asha baligh. Huenda tabaligh na miaka 15, huenda hata fikia hata baligh na miaka 9 kwa kuona hedhi au mani. Sasa fikiria mtoto yoyote alikuwa kuanzia miaka 7 anafikia miaka 15 hajalazimishwa kitu chochote nyumbani. Baada ya miaka 15 aanze kulazimishwa, kuna kitu atashika yote? Hakuna kitu atashika. Tizama banati zetu hapa hapa mjini kwetu, huenda wadada wengi mnawajua, utawakuta hawajitandie kichwani. Consequence yote inaanzia ni hapa. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha tuanze kuingiza watoto zetu etape par etape wakiwa na miaka 7, kuanza kuwamotive, kuanza kuingiza katika mambo ya dini. Mtume Muhammad la yantiqu anil hawa, hazungumuze par sentiment kwenye hawa nafsi yake, anazungumuza yote ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua kwa nini, hataki wewe mzazi usumbuke baadaye. Generalement kwa hii miaka 7 mtoto yoyote kwa hii miaka 7 alishakuwa na hadi, alishakuwa na tamyiz. Tamyiz ni nini? Tamyiz ni ile kubainisha na kufarakanisha baina iki na iki. Ukamtilia vitu viwili vyenye vinataka kufanana, anaweza akachagua kitu sahihi. Ile ndio inaitwa tamyiz. Tamyiz maana yake mtoto anaweza jua kufarakanisha kitu ya sahihi, kitu mzuri na kitu kibaya. Tamyiz maana yake alishakuwa na nini? Na akili. Maana yake mfano gani? Mfano unamchukulia mtoto kala moto, unamutilia mfano na tende. Hapa kwetu hatuna tende, lakini mfano kama ngazi. Ngazi, mnajua nyote ngazi, sio? Ya palmier hiyo, ngazi ile, mnaijua. Ina couleur gani? Ni rouge noir, eh? Sasa na moto na kaya moto si ni rouge noir. Sasa mtoto unampatia baina ile ngazi achague kitu moja nzuri. Akachagua moto, maana yake hajakuwa na tamiz. Maana yake hajakuwa mtu, ashakuwa na tamiz. Ikiwa atachagua ngazi kitu sahihi, maana yake ashakuwa na tamiz. Na kitu ya pili ingine wanachuoni wakasema awe anajua kula peke yake, anajua kunywa peke yake, na anajua kuistinja, istinja chooni, kujiosha. Mtu akienda choo kubwa anajua kujiosha mwenyewe, choo kubwa na choo ndogo. Sawa, kwa Uislamu choo kubwa na choo ndogo ni lazima kufanya nini? Kuosha. Ukienda choo ndogo lazima unatia maji, mikojo isibane suruali yako, kwa kuwa mikojo ni najis. Sasa huyu mtoto mdogo tutajua vipi kama alishakuwa na tamiz? Wakati ataenda chooni peke yake, anajinawisha peke yake chooni, huyu alishakuwa na tamiz. Maana yake huyu ni katika wale watoto wenye Mtume alisema tuanze kuwaingiza, kuwaamrisha swala polepole. Na chini ya hapo wazazi hawajakalifishwa zaidi kuwavutavuta katika, yani kuwaamrisha, kuwalazimisha, kuwaleta katika mambo ya ibada. Lakini wao wenyewe wakifanya, alhamdulillah, yani akiwa na miaka 4, miaka 3, miaka 5. Sasa kwa hii miaka hawajalazimishwa wazazi nguvu. Na miaka 7 hivyo hivyo, miaka 7 haijakuwa lazima huyo mtoto, lakini wewe mzazi uanze kumuonesha mtoto umuhimu wa swala, umuhimu. Na hii na swala inakuja baada ya tauhid. Kitu ya kwanza mtoto anapozaliwa akiwa ndani ya nyumba babake na mama, ni kitu ya kwanza ni lazima mtoto aanze kujua tauhid. Maana tauhidi nini? Tauhid, ile baadhi ya tauhidi ni nini? Aanze kujua kama Mwenyezi Mungu ndio muumba kila kitu, muumbaji, alimuumba yeye, alimuumba babake, alimuumba mama yake, aliumba kila kitu. Mtoto aanze kujua ile ndio kitu ya kwanza ni nini? Ni mtoto aanze kupata taakida. Ya pili ndio inakuja akiwa na miaka 7, Mtume anasema swala na mambo zingine zote za ibada. Kuna baadhi ya watoto wengine miaka 5 tayari ashakuwa na tamizi.
Ye mwenyewe anajilisha, anakula mwenyewe, anakunywa mwenyewe, na vile vile akienda chooni anajitambisha mwenyewe, yani kujiosha mwenyewe. Huyu alishaingia naye kwenye tamiz, alishaingia kwenye tamiz. Tamiz hapa tunazungumzia tamiz, hatuzungumzie kubalighi. Kubalighi ni ile alama yake tatu tulishapita hapo. Hapa tunazungumzia ni hali huyu mtoto tunaanza kumuingiza vipi katika mambo ya dini ya Uislamu ili apate kuzoea. Ni kama ni msichana mdogo, akiwa ni msichana mdogo, akiwa na miaka 6, miaka 7, mama yake, baba yake anamnunulia au hijabu ndogo, anaanza kuvaa hijabu ndogo akiwa mdogo. Kwanza mtoto mdogo yote, hakuna mtoto anaweza kakataa. Anapomwona mama yake mwenyewe anavaa, mama mwenyewe anavaa niqab, ana mama mwenyewe anavaa hijab, mtoto msichana kwanza, msichana mwenyewe atakuwa anavaa hizo hizo za mama yake, kwa kuonesha kama mtoto anazaliwa kwenye fitra, yani mtoto yote iko sain et sauf. Je, ni lazima kwake? Haijakuwa lazima kwa kuwa hajabaligh, lakini Mtume anatumotive tuanze nao mapema ili tusipate matatizo fi mustakbal, katika siku za usoni.